Safi kama kawaida kwa Misitu Entertainment, na leo tuko ndani ya Ben Club, kisima cha burudani, bonge la show kutoka kwa MC Sudi Babu wa Loliondo. Pembeni yangu niko na MC Sudi Babu wa Loliondo. Bana, mambo ni aje?
Bwana, kama kawa kama dawa.
Bana, naona umeenda bonge moja la show ndani ya Ben Club.
Mimi naweza nikasema kwa sababu hii show ya leo tunaofanya leo, mimi naweza nikasema katika miaka yote tangu naanza kuimba huku Buguruni, yani leo ndio ya kufa mtu, kwa sababu kwanza tukizungumzia wasanii tuliokuwepo leo na leo ni siku ambayo nakuja kutambulisha ngoma yangu. Kwa hiyo nimefurahi sana mwitiko wa watu.
Kwa nini umeamua kufanya show Ben Club na si viwanja vingine?
Beni Club mimi nimependa kwa sababu kwanza mandhari yake ni mazuri, alafu tena kuna utulivu, hakuna vurugu vurugu, watu hamna ugomvi, ulinzi upo wa kutosha.
Hebu tuambie kwenye ile show uko na nani na nani? Umewaalika wasanii gani?
Bwana, kwenye show leo tuko na Rafaeli Nogeshe, mfalme wa matarumbeta, tupo na Mama Aisha Vuvuzela ambayo tunamsikia ndani kwa Aisha Vuvuzela. Kwa hiyo naweza nikasema na kuna mwingine yuko Cool Boy. Kwa hiyo leo watu wameenjoy sana kwa sababu burudani zipo nyingi. Nipo mimi, yupo Aisha Vuvuzela, yupo Rafaeli Nogeshe. Kwa hiyo naweza nikasema watu wamekuja leo, walokuja leo lazima wataenjoy sana.
Kwa upande wa wasanii wa Singeli, kwa nini hukumwalika msanii yoyote wa Singeli? Uko wewe mwenyewe tu.
Msanii wa Singeli kwa sababu kwanza cha kwanza mimi naweza nikasema kwa sababu kama Buguruni mimi natosha. Kwa sababu maana kuweka burudani haiwezekani mimi naimba Singeli alafu nikamchukua tena mwenzangu wa Singeli na kuvone vile vile. Ndio maana nikafanya hivi kama niweke mabadiliko.
Kwa nataka kusema Sudi unajikubali wewe mwenyewe unajikubali.
Kwa sababu mimi mwenyewe nina nyimbo karibuni 50.
Bana, kuna hii ngoma mpya, hii ngoma mpya inaamsha dude vibaya, hii ngoma mpya hii Kipepeo.
Kipepeo naweza nikasema mwitiko wake umekuwa mzuri sana, wadau wengi wameitikia. Kwa hiyo naweza nikasema wadau naomba sana endelee kunisupport.
MC Sudi ulifikiria kitu gani mpaka ukaamua utoe hii ngoma Kipepeo?
Kipepeo unajua kwanza, unajua ukitaka kupiga nyimbo inatakiwa nyimbo iwe hit. Kwa sababu hit nikizungumzia hit uzungumzie kile kitu ambacho kina muendelezo. Ukizungumzia kama Kipepeo nasikia joto. Huu ni muda wa joto, watu mtu yupo na mwenzie ndani, kwa mtu anakuwa na enjoy.
Bana, ulijisikiaje wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli alivyosema kuanzia leo nataka kila kitu kiendelee, ulijisikiaje?
Bwana, mimi naweza nikasema katika upande wa wasanii wa Singeli mimi nilienjoy sana, nilifurahi kwa sababu kwanza sisi wasanii ilitupa changamoto sana. Kwa sababu kwanza wadau walikuwa wanahitaji burudani, afu na sisi tulipigwa stop. Ila kutokana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rais wetu mpendwa amefungua burudani. Kwa hiyo naweza nikasema tumefurahi sasa, si wasanii sasa hivi tuna enjoy na mashabiki zetu wanafurahi.
Mara papo unakutana na Mheshimiwa Rais unamwambia nini?
Mheshimiwa Rais mimi naweza nikasema nikikutana naye, kwa sababu mimi najikubali sana kwenye utunzi na zawadi ya nyimbo yake nzuri sana.
Bwana Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, MC Sudi ana bonge la ngoma kwa niaba yako. Sudi, umejiandaa nini na show ya leo hapo ndani?
Show leo mimi nataka nifanye kitu ambacho tofauti watu ambacho hawajawahi kukiona. Umeona? Kwa sababu kwanza na migoma kama 800. Kwa sababu kwanza na nyimbo yangu mpya. Umeona? Hii nyimbo mpya leo ndio nakuja kuitambulisha hapa. Kwa hiyo naweza nikasema bado hii ngoma ni tofauti ya ngoma zingine zote. Kwa hiyo wadau wataenjoy sana, watafurahi sana leo.
Sudi, kuna skendo zinavuma vuma kidogo mitaani kwamba mwanangu wewe uwabakishi, uwakawizi, unachapa hivi, ni kweli?
Kama kawaida mimi nachana hivi.
Bana,
Si ya kuelewa ujue kubakisha namna gani.
unachapa, ubakishi, watoto wazuri wale.
Hamna. Unajua unafika maisha mtu anatakiwa ulizike na mtu mmoja. Mimi naweza nikasema huo ulikuwa utoto tu, mambo yale watoto watoto, lakini sasa hivi tushakuwa na tuna familia zetu. Kwa mimi naweza nikasema wadau wataenjoy sana, alafu mimi kwenye mambo ya mazingira na yake sipo kabisa sasa.
Hivi Sudi una mke?
Mke naye.
Mke wako anakubaliana vipi na kazi yako? Kwa sababu mfano kama hivi leo huwezi kurudi nyumbani mapema. Anakubaliana vipi na kazi yako?
Mke wangu kwa sababu mimi kashalizika na yale ninayofanya na muziki wangu unaofanya. Kwa hiyo naweza nikasema kashalizika tena atafanya nini, kwa sababu mimi ndo ajira yangu, anakula kupitia hivi.
Sudi, ndani ya wiki moja unapiga show mara ngapi?
Katika wiki moja mimi naimba mara 5 sikosea au mara 6.
Show mara 6 ndani ya wiki moja. Unalala siku moja tu. Hebu tuambie, waambie wadau wakuu wa misitu wanataka kujua. Sudi anaimba siku 6. Anapiga show siku 6 ndani ya wiki. Hebu tuambie siku 6 uko wapi na wapi na wapi?
Siku 6 mimi naweza nikasema kuna bosi ambao ndo hapa ninapopiga hapa. Nimechukua mikataba ya kila baa yake, naimba kwa siku moja, naimba mara tatu, siku mbili na kuja kuimba hapa. Lakini nashukuru Mungu, mwitiko wa wadau. Kwanza kitu ambacho ninachoshangaa mimi kwamba au ninachofurahi mimi, wadau napiga maeneo huku huku Buguruni, lakini kwa wiki mara tano. Lakini hao wadau wao hawanichoki, na wadau kila siku wanaendelea kunipa support. Kwa hiyo hicho naweza nikasema nashukuru sana.
Sudi, nasikia ile nyimbo yako ya mganga ilikuwa ni historia ya kweli. Ulishawahi kwenda kwa mganga kufanya ndumba ndumba kidogo ili uiti kwenye tasnia ya muziki wa Singeli, ni kweli?
Kwa mganga wasanii wengi wanaenda kwa mganga. Mimi mwenyewe nimeenda sana kwa mganga, lakini mwisho wa siku nikaja nikaona mganga anakopo ananizungusha zungusha mara hivi na hivi, kuliwaliwa hela. Sasa mwisho wa siku nikaona bora sasa hivi unafanya mziki, unamuomba Mungu, tunashukuru Mungu, huku unaomba dua, kwa hiyo Mungu anajalia, sio lazima hadi kwa mganga.
Hebu niambie ni kitu gani ama ni tekniki gani wewe unatumia inayokufanya unakubalika sana Buguruni, sana Buguruni?
Unajua watu wa Buguruni wanapenda vitu tofauti, alafu wanataka kila kitu kila siku msanii ubadilike, wewe unapiga ngoma hii ngoma hii ngoma hii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Buguruni sio mimi tu, ukiwa unafanya jambo zuri unakuwa unapendwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi kila siku nabadilisha vile vitu, wanaona vitu tofauti. Kwa hiyo ndio maana wananipa sana support. Kwa hiyo ni hicho tu, watu wa Buguruni wananikubali na kwa sababu ya vitu ambavyo nawafanyia tofauti tofauti.
Sudi, kuna nyimbo yako moja uliimba kwa niaba ya Kumbi la Moto. Ile nyimbo hivi unaweza ukatuambia Kumbi la Moto alitia chochote kwenye ile ngoma?
Mheshimiwa Kumbi la Moto diwani kwa upande mwingine ka support sana muziki wangu kwa huku Buguruni, kutokana kwanza yeye ni mtu mkubwa tukizungumzia, na alafu kajua umuhimu wangu mimi na support nyingi katia. Kwanza kitendo tu cha kunikubali mimi, wana wasanii wengi, lakini tunazunguka kila show tunafanya tamasha hivi na hivi hivi na hivi. Ni moja ya support kubwa. Kwa hiyo mwenyewe ana mchango mkubwa sana kwangu.
Sudi, uchaguzi mkuu unakaribia hapo mbele. Vipi, umeshakula shavu kwenye chama chochote?
Mimi nina ngoma yangu ya CCM. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni CCM damu. Kwa sababu CCM ndo baba, CCM ndo mama. Kwa hiyo na kibao changu cha CCM hivi ninavyosema sasa hivi kipo mtandaoni. Ukiandika tu MC Sudi, mzigo unaitwa CCM. Ukiandika tu YouTube MC Sudi, au ukienda kule wakuu wa msitu, umeona bwana. Kwa hiyo unaweza kaandika MC Sudi unapata hiyo ngoma.
Eh bana, asante sana MC Sudi. Nisikuchoshe kwa sababu una bonge la burudani huko ndani. Eh bana, niko na mfalme wa muziki huu wa Singeli hapa pande fulani za Ben Club kwenye bonge la show ili hapa ili. Lakini na maswali mawili ya mwisho MC Sudi. Vipi kuhusiana na bifu yako wewe na Msaga Sumu?
Mimi Msaga Sumu sina bifu naye. Msaga Sumu mimi ni ndugu yangu.
Dulla Makabila,
Hii kwa sababu tupo kwenye media tu.
DJ Utosi,
Wote sipo nao sasa hivi. Mimi napiga muziki mpango wangu, siwezi kufanya kazi na watoto wadogo sasa hivi.
DJ MC Sudi, una DJ anaitwa Single Boy Kiboko. Unaonaje kazi unazofanya na Single Boy Kiboko na DJ Utosi inakuwaje?
Wewe mwanangu, wewe ukimzungumzia Single Boy sasa hivi ndio mwenye muziki wake sasa hivi. Ukizungumzia madj wa muziki wa Singeli, Single Boy hakuna mtu anayemfikia.
Na kwa nini uliamua kuachana na DJ Utosi ukaamua kuwa na Single Boy?
Heshima, unajua katika maisha unatakiwa ujue huyu ni kiongozi wangu. Msanii hata mwenyewe upo kwenye kampuni ya wakuu wa msitu, unajua huyu mimi ni kiongozi wangu. Huyu hapo unamuongoza wewe. Kwa hiyo inatakiwa katika maisha ni heshima. Kwa mimi nilivyoona DJ wangu sasa hivi ananiheshimu, anafanya nini, kwa hiyo ndio nikaona ndio nafanya naye kazi yani.
Unawaambia nini wasanii wenzio wa Singeli?
Wasanii wa Singeli mimi ninachosema mimi tufanye kazi tu, tunabadilika tu. Mashabiki wanapenda vitu tofauti tofauti. Kwa leo tumefanya kitu hichi, kesho tunafanya kitu hichi. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa wana enjoy, wanapenda sana.
Eh bana, asante MC Sudi Babu wa Loliondo, bingwa wa Singeli Afrika Mashariki na Kati. Leo ameandaa bonge moja la show ndani humo. Time show nyingi tutaenjoy pamoja humo ndani. Eh bana, Aisha Vuvuzela, MC Sudi Babu wa Loliondo, kibao kata. Eh bana, vitu kibao kibao hivi humo ndani. Eh bana, nikwambie tu endelea kuwa na mimi ili tuendelee kuwa pamoja kwa kuwa Misitu Entertainment. Eh bana, MC Sudi, asante sana mzee baba.
Baridi.
Iko poa, nakubali sana. Eh bana, iko hivyo bana.